Pale kwangu mimi naona ilikuwa ni individual error kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwa level ya goalkeeper kama yeye, mpira ulikopigwa umetoka mbali zaidi ya mita 25, ameshindwa kukechi mpira ambao umekuja direct golini kwake, haukuwa na kasi. Kwangu mimi nafikiri yako magoli Azam kafungwa kwa sababu ya individual errors, lakini siwezi kuwahukumu kwamba walikuwa 100% wako fit au hawako fit kwa kile kinachoelezwa kilitokea, lakini kwenye ule mchezo ukitazama Azam walikuwa wa kwanza kufunga kupitia Jephte Kitambala Bola, baadaye goli zimerudi wakaongezwa. Kwa mfano kuna magoli ambayo wamefungwa mawili kipindi cha kwanza yanafanana, yani zinapigwa krosi, striker anapita katikati ya mabeki wa Azam anaenda kupiga kichwa pale. Technically Azam unaona walikuwa wana makosa pia binafsi, yani regardless ya hizo changamoto ambazo wameripoti walikutana nazo kwenye ule mchezo, lakini kwangu mimi yako magoli ambayo Azam aliconcede kutokana tu na tactical errors ambazo specifically zilitengenezwa na wachezaji mmoja mmoja. Kipindi cha kwanza wamefungwa magoli mawili, yani yanafanana kabisa, yani magoli zinapigwa krosi, striker anapita katikati ya mabeki wawili, wakati anaenda anapiga kichwa. Goalkeeper huwezi kumlaumu kwa sababu watu wake wa kwanza ambao wanaamini wana uwezo wa kuzuia ni wanaokaa mbele yake ambao ni mabeki, na mpira unapigwa kwenye position ambayo mabeki wana nafasi ya kuclear, lakini wanashindwa kureact kwa wakati. Kwangu mimi ni kweli mimi siwezi kukataa hicho ambacho Azam wamekiripoti, lakini yako makosa mengine uwanjani alikuwa anafanyika ambayo kimpira watu nasema ukiyafanya lazima utaadhibiwa. Labda itokee mshambuliaji wa timu pinzani awe sio makini tu au awe hana ubora, lakini kama ana ubora then kwa hayo makosa ukiyafanya kukuadhibu ni jambo la lazima yani.
Na nafikiri hata ukiangalia kwa mfano Azam sio kama walikuwa dhaifu hivyo. Ni moments ambazo zilikuwa zinaamua details, zile ambazo wewe unaweza ukawa unazitazama kama za kawaida, watu wanatumia kuamua mchezo hizo hizo. Kwa mfano goli la Chobwedo, Aishi Manula nafikiri ule mpira maybe kama ni jua,
Labda jua kama lilompiga.
lakini kwa tunavyomfahamu na uwezo wake, daraja lake, si aina ya goli ambalo unaweza ukafurahia yeye kufungwa vile. Na lilikumbusha goli la alifungwa Kepa Arrizabalaga na Hakim Ziyech kwenye moja kati ya michezo ya ligi ya mabingwa Ulaya, mchezo wa Ajax dhidi ya Chelsea. Lakini pia nikaja nikakumbuka, nikaja nikatazama ile goli kuna mpira mmoja alienda kuania juu Ame Mapaka na beki wa Azam Twalibu Nur. Twalibu Nur alienda akiwa very weak, yani alikuwa mwepesi mno alivyoenda juu. As a defender, ukienda kuania mpira wa juu, moja kati ya kitu ambacho wewe unakitazama ni mshambuliaji pamoja na mpira. Lakini mshambuliaji mara nyingi anachokitazama yeye ni mpira na engo ambayo ataunod ule mpira ili aweze kuelekeza kwenye hiyo eneo. Lakini kwangu nafikiri Azam wenyewe walikuwa na makosa binafsi ambayo kama yaliathiriwa na hicho kitu, labda hiyo ilikuwa hawa wachezaji waliocheza nao walikuwa na hizo shida. Lakini Azam pia walishambulia, goli wamepata la mapema kabisa dakika ya 6, Jafite Bola Kitambala, lakini penati wamekosa kupitia Faisal Salum Abdullah.
Yes. Ni Faisal.
Sasa hivyo ni baadhi ya details pia ambazo huwezi ukasema tu eti ilikuwa ni kwa sababu ya hiyo excuse waliokumbana nayo. Kuna vitu vingine ambavyo ni vilikuwa ni tactical tu, lakini pia makosa binafsi ya mchezaji.
Lakini pia kwenye hiyo mechi licha ya kwamba Azam walifungwa na wana concern kwa matukio yaliyotokea, mwamuzi wa ule mchezo simkumbuki jina, lakini kuna penati aliwapa Azam haikustahili kuwa penati ambayo Faisal alikosa, haikupaswa kuwa penati.
Tukio lilikuwaje?
Mpira huwezi kuwa unatoka juu, mtu anaurukia anaukosa, unampiga mkononi, unahukumu ni penati.
Tena ukiwa umetoka kwa mchezaji mwenzio.
Haiwezekani. Waangalie hata nakumbuka mechi ya kombe la dunia mwaka 2018 Argentina na Nigeria. Marcos Rojo aliruka akauhedi mpira ukaja ukamgonga kwenye mkono wake. Nigeria wali protest kwa mwamuzi wakiongozwa na nahodha wao John Obi Mikel. Mwamuzi kutoka nchini Uturuki Cüneyt Çakır alikwenda mpaka kwenye VAR. Alipoangalia marejeo akamuita John Obi Mikel akamwambia haiwezi kuwa penalty.
Only brainless defender anaweza akahedi mpira kwenye mkono wake kwa makusudi, yani uko kwenye box lake anaokoa ajishikishe mpira. Mwamuzi aliwanyima penalty Nigeria, na najua hata mashabiki wa Nigeria walikuwa frustrated, walifikiri walipaswa kupewa, lakini haiwezekani kiuhalisia, yani mtu kwa makusudi aamue kugongesha mpira kwa beki mwenzake amshikishe. Kwa hiyo mimi nilifikiri, mi napenda watu wa kweli. Unaposema ulikutana na changamoto hizo za nini wachezaji wako waliumwa, mi sikatai, lakini pia kubali kwamba na wewe ulipewa penalti ya uongo, lakini ulishindwa pia kucapitalize ukakosa, lakini haikustahili kuwa penalti ile kwenye ile penalti aliyokosa Faisal.
Yeah. Maneno ya chini kwa chini kwamba timu bado ina suffocate, inaruhusiwa kwa wakati huu kwa Azam.
Changamoto ya Azam FC licha ya kwamba hata wangeshinda 100 ile mechi, Azam FC bado wana shida nyingi. Wao pia wana wachezaji wengi ambao kwa level ya mwalimu aliyomwajiri, kuna baadhi ya wachezaji hawana hadhi ya kucheza Azam FC.
Okay.
Sio kwa sababu ni vilema, no, lakini quality yao haiendani na mwalimu aliyemleta. Mwalimu ni mkubwa, mwalimu amesha achieve sehemu nyingi. Leo hii mimi huwezi ukaniaminisha ukaniambia Ibenge ni kocha mbaya, siwezi kukubalia, lakini nitakwambia kuna mambo mawili. Una wachezaji ambao wana ubora, wengine kuna wakati hawana mwendelezo wa kutoa performance nzuri, alafu una baadhi ya wachezaji ambao siwezi kuwataja kwa majina, lakini hadhi yao na Azam inavyokuwa kubwa hawapaswi kuendelea kucheza kwenye level ile.
Kwenye maeneo gani exactly kama huwezi kuwataja kwa majina?
Maeneo kwenye eneo la ulinzi kwa mfano kwenye kikosi cha Azam FC, ukienda kuangalia kwenye midfield yao kuna mchanganyiko wa wachezaji ambao wengine ni wadogo, wengine kiumri ndo wako kwenye downfall yao, huwezi kucompete hivyo kwenye level kubwa. Ukienda eneo la ushambuliaji pia aliumwa Jephte Kitambala Bora, Azam pia iliumwa, yaani walikosa mshambuliaji mbadala wa daraja la Jephte Kitambala Bora. Kwa hiyo lazima tu accept kwamba kwenye timu ya Azam FC pia kuna changamoto ya aina ya wachezaji ambao wako nao. Wako wachezaji ambao wana ubora wa kucheza Azam FC leo, kesho, kesho kutwa mtondogoo. Wako baadhi ya wachezaji Azam FC kwa hapo walipofika wanapaswa kuwashukuru kwa mchango wao, lakini kwa wachezaji wengine ambao wana viwango vizuri, wao huwa nao hawana consistency. Kuna mechi unawaona kama wanakuwa wajitumi, yani wanakuwa na makosa mepesi. Unajua kuna level ukishafika ya kucheza timu ya Azam, Simba, Yanga, kuna makosa hupaswi kufanya. Of course tunakubali kila mtu anakosea, lakini kuna makosa ukifanya kwa daraja lako wewe tena watu wanakuona umekuwa mzembe. Sio tena haitwi human error tena, inaitwa performance mistake.
Sawa sawa. Saa 1 dakika 19 na ni wakati ambao Mshua pia anaweza kutoa breakfast kwa